الصادق الأمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin في كل وقت وحين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فاذكروني أذكركم. Sadaqa Allahu alazim. Kwa munasaba uliokuwa mkubwa, kwa munasaba uliokuwa mtukufu, kwa munasaba uliokuwa adhim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi binadamu kutuwekea zipimo sisi wenyewe hapa duniani. Vipi ukitaka kujijua wewe hali yako, makamu yako, cheo chako kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwingine kokote kipimo kitakuwa makosa. Lakini ukitaka kujipima wewe kwake yeye una hali gani, angalia mambo yake kwako wewe. Ukiona mambo yake kwako wewe yana kipawa kiasi gani, yana umuhimu kiasi gani, ya kushughulisha kiasi gani, basi ndo jua ile percentage unayojiona wewe washughulika na mambo ya Mwenyezi Mungu ndio nafasi yako uliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni 100 kwa 100 ni 100 kwa 100, ikiwa ni 1 kwa 100 ni 1 kwa 100. Kadhalika kipimo cha kwake yeye Mwenyezi Mungu, ukitaka kujijua, je, wewe ni kipendi kwa Mwenyezi Mungu? Angalia wewe wawapenda walompenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mtu anampendaye. Wewe wampenda nani? Wawapenda watu gani? Kwa sifa gani? Kwa fungamano gani? Kwa alaka gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wawapenda kila walopendwa na Mungu, na kuwapenda walopendwa na Mungu kuangalia wana mambo gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kunena mimi nampenda mchezaji mpira lillahi ta'ala, hayakui, hakuna kucheza mpira lillahi ta'ala. Wala huwezi kumpenda muimbaji lillahi ta'ala. Ni kumpenda ambaye kwamba ilikuwa shughuli yake ameishi katika maisha kama haya na hali yake yazungumza, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hakuishi illa lillah, ilikuwa hapendi illa lillah, ilikuwa hatukii illa lillah, ilikuwa hatoi illa lillah, ilikuwa hakatazi illa lillah. Kwa hiyo maisha yake yote yaliishi mutahaqiqan biqaulihi ta'ala inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, kila analolifanya lillahi rabbil alamin. Hapo ukiona kwamba wewe umefungamana na watu ambao kwamba wameishi ni billah wa fillah wa ala Allah, basi jua, jipe bishara kwamba alhamdulillah. Na ndio mmoja katika walioishi katika maana kama haya, au katika ambao kwamba waliishi ni hawa tuliowafanyia hauli leo, Al-Habib Said Ali bin Al-Habib Ahmad Al-Badawi bin Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Ilikuwa idha ruu yushharu dhikrullah, ukimwona lazima ukumbuke mambo ya Mungu, ukimwona lazima hata yule asi au yule ambaye kwamba ajiona hako sawa, akimwona ndiani yeye hukona, huona haya kuonekana na Alhabibi katika hali kama ile. Katika kikumbuka mimi amu ni mwana hapo, kijana mdogo mwenye miaka ya 70, kulikuwa kuna bwana maarufu, kukaa jela kwake kwingi kuliko kukaa nje. Ilikuwa akipiga watu zikumbo barabarani akitembea, yani hutabikiana na ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokataza, wala tamshi fil ardi maraha. Alikuwa anagogi mno, lakini anapoona Alhabib Said Ali uyao Basi ukona jamaa umwambia mbona, naambia mataka na mimi niangamizwa kama Karuni. Alikimcha yula yote, na ilikuwa Al-Habib Said Ali ni rahim, ni mpole, hayui kumtolea mtu ukali, hayui kukasirika. Hatukuwahi hata siku moja kuona ngayo amekuwa mkali. Mwisho tukiteza boli pale kwake, pengine wakati wa kupumzika na huonena zijana, si mkateza kwa kulembe, hata hatoki kwa ukali. Wengine watatoka na bakora watu chape, au aenda akatushtakie tuchapwe. La wallah, hakujaliwa. Yani mbali ile elimu alokuwa nayo, lakini akhlaqi zungumzia wala usichoke. Ilikuwa ana akhlaqi hali ya mwisho sana, tabia yake njema kupita kiasi. Hayui, kila ukimuona yeye hutabasamu, kila ukimuona yeye ana furaha. Mimi kikumbuka sisi ni vijana, ilikuwa wakati ule akitupa peni tukia kuswali alfajiri, tulikuwa tukwenda kuswali alfajiri kwa ajili ya peni. Peni wakati ona ukipewa peni ni peni, peni sawa sawa, manake huisi ulitumia hiyo ulimalize. Nakumbuka siku akisafiri, basi ile alfajiri kuna siku nyingine tutazipata, siku nyingine hatuzipati, lakini alitupa nishati ni yeye, na alikitupa tu kama kutuhimiza, kama kutushajiisha. Bwana kama huyu, ilikuwa elimu kwake yeye ni nyingi mpaka imemzidi, hutawanyika. Lakini miskini Mwenyezi Mungu alimjalia ikawa si yoyote aweza kumuyua kama ana elimu. Manake khumuli katika ile elimu yake, mpaka uwe wewe ni msomi wasoma, lakini katika majalisi kama haya ilikuwa hapendi hata kutasaddar, hata kutia taaliki pia hapendi. Alikinena, mimi nakumbuka wakati wa darasa la Ramadhani alipokuwa akifasiri baba, alipokuwa akia Ustadh Muhammad, akasema basi tuandie, uambia a sisi yetu nkusomesha, nyinyi yenu ni kueleza. Hata kuzungumza alikuwa hapendi, hapendi. Wakati tukaenda naye Bajunini, tutakwenda maulidi yote, watazungumza watu wote, ila yeye hazungumzi, ila yeye peke yake hazungumzi. Hata Al-Habib Said Hassan alikimwambia basi si uzungumze angalau nawe katika jalsa moja, akanambia faida ya kuwa muko nyinyi ni nini? Nyinyi sasa ndo mzungumze, nyinyi sasa ndo muelezee. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Na yeye akazaa, alizaa wengi na wengine wako hai. Moya ni shaka letu Ustadh Muhsin, Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe umri mrefu, azidi kutulea. Lakini moya alobahatika ni huyu mwanawe ambao kwamba yeye imekusanywa, Said Muhammad Bahasan. Ana na wana wengine, lakini huyu alibahatika kwamba kuonesha si kuzaliwa, lakini ni kufanana katika kazi. Fanana na mzee wako katika kazi, fanana na mzee wako katika mambo. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Walladhina amanu wattaba'atuhum biimanin alhaqna bihim. Ukifanana na yeye mtakutana hapa duniani kabla kesho akhira, mtakutana katika utayo. Lakini ikiwa hukufanana na yeye, yeye mashallah apenda dhikri, yeye apenda kumswalia Mtume, wewe uko mbali na hayo, mtaanza kuatana hapa duniani na akhira hamkutani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimbashiria Sayyidatuna Fatima akamwambia, huridhiki wewe kwamba baada ya mimi kufa wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kukutana na mimi? Sayyidatuna Fatima alilia mwanzo alipoambia mimi nitakufa, kwamba Mtume yuafa, lakini alipojua kwamba kumbe mimi nikifa nitakwenda kukutana na Mtume, wa kwanza kukutana na Mtume katika jamaa zake ni mimi, lilimpa bishara. Hakuna kitu kizuri kama kukutana na wazee wako. Leo ni wazazi wengi hapa waishi na watoto wao, lakini kuondoka hapa ndo wameondoka, kuondoka hawakutani na wao. Angalia wewe na mzee wako mwafanana nini katika amali? Hakuna kukutana kwa nasaba, fala ansaba bainahum. Mwenyezi Mungu asema hakuna nasaba huko, ni amal, amali yako, matendo yako wewe na mzazi wako mwafanana nini? Wengi wana wazazi, lakini wafanana naye yule mzazi kwa lipi? Sura? La, haitoshi. Jina? La, wallah. Birth certificate, kitambulisho? La. Amal, matendo. Una matendo gani ambayo kwamba yanasibishwa wewe yatakuwa yakifanana kuna nasibishwa na babako? Wallahi, kuwazungumza watu kama hawa yataka masaa na masaa, manake ni mazingatio matupu, ni ibra tupu. Ila nimalizie kwa kunena hili aya niloianza. Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni Adhkurukum, nitajeni na mimi nitawataja. Wengi hutajwa, lakini hutajwa na nani? Na kuna wengi hawatajwi, lakini hutajwa. Kam min majhulin fil ardhi ma'rufun fi sama, kuna wengi ardhini hawajulikani, lakini huna mbingu utakao kuipanda ila ajulikana. Na kuna wengi wajulikana, hutajwa na chaneli zote, lakini hakuna hata mbingu moja iwajuao. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, fama bakat alaihim samau wal ardh, hakuna hata mbingu iliyosikitika, hakuna hata ardhi iliyosikitika. Lakini kuna watu wakiondoka mbingu sikitika na ardhi zikasikitika na watu wakasikitika. Mfano wao ni kama hawa. Ndugu zangu, muhimu ni kutajwa na Mwenyezi Mungu, muhimu ni kutajwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu hatokutaja ila ukiwa wewe utamtaja, na huwezi kumtaja kama yeye hataki. Ni wewe kumlilia, ya Rabbi, nijalie na mimi katika wenye kukutaja wewe. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, Mwenyezi Mungu atupe siri zao. Mwenye Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdina alhusna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muafatin min alfitn.